Karibu Bwana Wakoli kwa shamba letu hili ili uweze kutupa mawaidha machache ambayo inahusikana na ukulima ambaye nimeguzia sana sana ukulima ya dairy farming.
Asante Bwana Lagat kwa makaribisho yako. Sana sana mazungumzo yetu tutaangalia sana mambo ya ufugaji wa ng'ombe. Nashukuru ya kwamba wewe ni mkulima wa ng'ombe, pia mimea zingine kama chai na kuku na kadhalika. Lakini tukiangalia kwa upande wa ng'ombe hasa, sijui uko na ng'ombe wangapi kwa shamba lako hili?
Yes, Bwana Wakoli, niko na ng'ombe watatu kwa sasa na ndama wawili.
Aha, aha,
Nieleze kwamba shamba langu ni si kubwa sana, ndogo, ni kama ekari 3 hivi.
mhm, mhm,
Na kwa hiyo shamba nimetumia sehemu kama eka moja ya kuweka nyasi, ingawa natoa nyasi zingine nje na sehemu zingine, na sehemu nyingine nimeweka miti ya kutumia kwa kujenga na pia kuhifadhi mazingira.
mhm, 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 mhm,
Kuna sehemu nimeweka mboga, chakula ya nyumbani.
mhm.
Vile vile niko na sehemu nyumba imechukua na pia dairy.
Okay.
Yeah.
Ni vizuri kwa mpangilio huo, huwa ni vizuri kupangia kila biashara ile unafanya sehemu ya shamba. Kama nafurahi kwa sababu umetengea sehemu fulani ya mifugo ya kila ile enterprise unafanya. So tukikuja kwa upande wa mifugo, umesema uko na ng'ombe wanne, watatu na ndama.
Watatu, ndama wawili.
Sijui kama unaweza kujua historia ya kila ng'ombe yule uko nayo hapa kwa shamba lako.
Nina historia, tuseme ng'ombe wawili ni wale wa kuzaliwa hapa.
Aha, mhm, mhm,
Yaani nimekuwa nazo tangu kitambo kidogo, hata mama zao nimepata kuziuza, nimebaki wawili.
mhm, aha,
Lakini kuna mmoja ambaye nilinunua kwa mkulima mwaka jana, hata kwa sasa hivi ni in-calf kwa sasa hivi hiyo ng'ombe.
aha, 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 aha,
Hizi zingine wawili tayari nakamua kwa sasa hivi, na utaziona tukienda pale dairy.
aha. Ah, okay.
Yeah.
Nashukuru sana. Sasa sijui kama pia unaweza kujua ni breed aina gani uko nazo kwa shamba.
Yenyewe ni hii kwanga rangi red na white na ambayo inaitwa Aisha.
Aha, aha. Asha.
Asha.
Okay.
Ni mbili, wawili hawa.
Aha.
Lakini ile ya kununua juzi juzi hivi ni Friesian, ni black and white.
Ah, okay. Ah, okay.
Yeah.
Sasa Bwana Lagat, na nashukuru kwa hayo. Sijui kama hawa ng'ombe wako umewafanyia registration.
Kwa sasa bado ingawa nina mpango wa kufanya registration.
Eh, okay. Ni vizuri unapokuwa na ng'ombe kwa shamba lako, ni vizuri hawa ng'ombe wakuwe registered na Kenya Stud Book ili uweze kujua huyu ng'ombe ni wa breed hii, huyu ni wa breed hii, huyu ni wa breed hii. Sasa kile huwa kinafanyika ni kwamba kuna breed inspector, unamuita anakuja kwa shamba lako, halafu anafanya inspection ya ng'ombe wako, ni kutambulisha kama huyu ng'ombe kweli ni Friesian kama vile umesema, ama ni Asha ama ni breed nyingine. Akishafanya inspection, hiyo fomu inatumwa kwa Kenya Stud Book, halafu Kenya Stud Book wanapeana certificate ya breed. So hapo kama mkulima sasa utakaa ukijua kwamba kila ng'ombe yule uko naye kwa shamba unaweza kutambua breed yake bila kuwa na wasiwasi. Sawa sawa. Hiyo ni kitu ambacho sasa unaweza kujipanga kufanya. Huwa ni vizuri kukuwa na kwanza na registration ndio unaweza kufanya breeding vizuri. Yeah. So Bwana Lagat, niulize kidogo, umesema kuna ng'ombe ambaye ako in calf.
Yeah.
Aha. Sijui unatumia mbinu gani ya uzalishaji?
Uzalishaji natumia, nimeembrace mtindo mpya ya kisasa, anasema ni mambo ya AI, artificial insemination.
Mhm. Aha. Aha.
Na katika kaunti yetu ya Nandi, nataka kutoa shukrani kwa county government ya governor kwa sababu ile cost ama gharama ya kufanya AI service sasa sana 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 hii ya sexed.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Nasikia kuna ng'ombe, I mean, mbegu ambayo ukiweka kwa ng'ombe inakupa ndama ya kike.
Yeah.
Na hiyo bei yake sana hapo awali ilikuwa bei juu, lakini kwa sasa tumeambiwa ni imerudi chini, na hata nimewahi kutumia pesa chini kidogo kama 2,000 hivi. Kwa hivyo hiyo ndio huduma ambayo natumia, na niko karibu na Kapsabet. Kwa hivyo si mbali. Kapsabet ni hapa karibu tu.
Nashukuru sana. Ya, hiyo ni huduma ambayo serikali ya kaunti ya Nandi walianzisha ili kusaidiana na wakulima wapate breed mzuri ya kutoa maziwa mengi, ndio sasa hiyo biashara iwe inafanyika vizuri. So sijui kama sasa una rekodi ya hiyo insemination.
Yes.
Ehe.
Bila shaka ninayo record ya hiyo insemination.
Aha.
Hata hii ng'ombe ambayo imezaa tayari mbili, tayari niko na record zake, naziweka hizo records vizuri.
Aha.
Hata ile kitu natumia hiyo straw, hiyo straw ambayo inatumika na hifadhi, just in case chochote ikitokea naweza kuifuatilia na wale ambayo umetoa huduma hiyo.
Yes. Aha. Okay. Aha. Aha. Okay.
Mimi natumia huduma ya serikali, sio private, ni huduma kutoka kwa serikali.
Okay.
Yeah.
Okay. Ni vizuri sana kwa kulingana na wewe, kwa nini unajishughulisha kuweka hiyo rekodi?
One thing for follow up. Ya pili, yale matarajio ambaye nashauriwa nifuatilie kwamba ni hivyo hivyo. Ikiwa na tofauti kwa hiyo niweze kujua ni nini, shida gani imetokea. Vile vile najaribu sana kuweka rekodi ili niweze kuimarisha grade za ng'ombe ziende juu kidogo. Naweza sema hizi zingine ambazo ninazo sina uhakika kabisa kamili vile umesema, sina uhakika kwamba ni Friesian ama ni aina ni Ayrshire ama vipi vizuri, na pia uzalishaji wa maziwa yake bado iko chini, nataka kuimarisha.
Okay.
So hii records zitanisaidia baadaye, ni kwa sababu ninapouliza hiyo huduma na waeleza ningependa kutoa ndama ambazo zitakuja kunipatia maziwa mengi.
Okay. Okay, asante sana. Vile umeongea ni muhimu sana kukuwa na hiyo record ambayo inapeana historia ya kila ng'ombe yenye uko nayo kwa shamba lako. Na ukichanganya hiyo record na hiyo breeding yenye unafanya AI, tukiunganisha na ile registration, itakuwa ni rahisi sana wewe kujua kwamba uzao wa kila ng'ombe ni uzao gani. Huwa inasaidia sana kuavoid ile kitu inaitwa inbreeding. Usipokuwa na hizo rekodi, unaweza kuwa unazalisha ng'ombe kwa shamba lako, lakini bila kujua kumbe unazalisha ng'ombe ambao ni wa familia moja. Baadaye matokeo huwa ni kwamba pengine unapata ndama yule ambaye ni mdogo, hatoi yale maziwa mengi uliyokuwa unatarajia, alafu unaanza kuwa na majuto. So vile umeanza kufanya hivyo ni vizuri. Ningependa kuhimiza sana ya kwamba uzidi kuweka hizo rekodi kwa sababu zitakusaidia katika kujua uzao wa kila ng'ombe kwa shamba lako. Yeah, so unapoendelea kufanyia AI, uhakikisha ya kwamba wale wa Ayrshire unazalisha tu na Ayrshire peke yake, na wale wa Friesian unazalisha na mbegu ya Friesian peke yake.
Unazalisha Ayrshire. Okay.
Usichanganye. Hivyo ndivyo huwa tunasema ni vizuri ili uweze kuwa sana breed yule ambaye ni wa hali ya juu. Huwa kuna mtindo ule wa kupata ng'ombe wako kutumia system, mtindo ambao tunasema upgrading system, breed upgrading system.
System.
Tukianza na hawa wako wenye uko nao, tunawarejista na Kenya Stud Book, halafu wanaanzia kwa ile level tunaita foundation.
Foundation, okay.
Na unapozidi kutumia AI, hawa foundation watakapozaa ndama wa kwanza, hao ndama wakiwa wa kike wanaingia level ya pili inaitwa intermediate. Pia wanapozaa sasa ndama wa kike watakuwa wamefikia level ya tatu, ile tunaita appendix.
Okay.
Halafu hao appendix nao watakuwa wamefikia ile level sasa tunaita pedigree.
Pedigree.
Ukifikia level ya pedigree sasa utakuwa na ng'ombe wale wa grade ya juu, wale watakutolea maziwa yale unatarajia kupata maziwa mengi. Pia ni vizuri kuendelea kuweka hizo rekodi, zina umuhimu sana.
Record. Tika na vile maelezo umenipa, Fuatilia sana.
Utafuatilia.
Nitafuatilia hasa sana sana hii mambo ya kufanya registration, ndio mambo hiyo iende vizuri.
Nashukuru sana.